Misibuza, oyo oyo oyo, huyo Misibuza. Ah, jamani Misibuza.
Njeli.
Ah, Misibuza.
Njeli.
Ah, ana dera jipya, ana dera jipya, chupi la zamani. Oyo. Jamani Misibuza. Huyo Misibuza.
Achia mara moja.
Piga kelele kwa Misibuza wake.
Achia mara. Utanyamaza nyamaza.
Wewe.
Utanyamaza nyamaza.
Wewe hapo juu utamu wa singeli.
Wewe unakera kila siku kila saa kila saa unaimba misingeli misingeli yako. Sasa sasa hivi manati nakaa nayo mimi. Ukianza tu misingeli misingeli yako na kutungua
Hata unanitungaje wakati hata hujui kushika manati?
Sasa hivi nimejua ilo dolidoli sasa hivi nimejua.
Ah basi, sasa si ile Ivani tu alikuwa amenichanganya kidogo, ameingia kwenye singeli, amepiga bonge ya singeli. Ya Misibuza.
Na wewe toa yako, toa yako.
Nitatoa kesho.
Unaimba imba tu singeli za watu, unaimba imba.
Basi kama utaki singeli zangu nipe sasa story ya kuongea, nipe story.
Ehe, hapo sawa, hapo sawa. Sasa wewe utaimbaje misingeli mimi hapa sijui kuimba. Ehe, Njeli nikuulize swali.
Uliza.
Mwenzako mimi hapa nimekaa nimefikiria mtoto wa watu, nimefikiria. Nikaanza kuuliza kwa nini sisi hapa tunavaa nguo? Alafu unakuta saa nyingine mtu joto, lakini unajilazimisha tu unatembea na manguo manguo yako na joto lako hilo hilo. Kwa nini?
Ah, hadi wewe hapo ngoja kwanza niweke akili yangu sawa. Ndio nikujibu. Unaniuliza kuvaa nguo?
Ndio.
Ai, wewe hapo juu umuhimu wa kuvaa nguo. Ila hata mimi mwenyewe nilikuwa najiuliza, maana nguo tunavaa mchana, tukitaka kulala usiku tunavua.
Mbona tukitaka kwenda kuoga tunavua, tukienda kuogelea bichi tunavua, na tunavua kuna watu hivi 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 na tunavua. Kwa nini tunavaa manguo manguo ya tusiende tu kila mtu tu akaenda hivyo hivyo uchi uchi hivyo hivyo?
Uchi uchi au tungetembea na bikini.
Ndio. Hata bikini kwani ya nini? Ya nini?
Sasa wewe hapo, maswali haya tungemuuliza hata Mungu. Maana mi hapa zamani nilikuwa nasikia zamani nimejua. Alisababisha tu tunavaa nguo sisi Adam na Hawa, Adam na Eva. Ndio Adam na Eva wachu ndio walifanya sisi tuwe tunavaa nguo kwa sababu zamani walikuwa hawavai. Ndio, walikuwa wanatembea tu uchi uchi, walikuwa hawaoni.
Na ndo alikuwa matajiri. Ndio maana Adamu alikuwa ana magari mengi, alikuwa ana magorofa amejenga kwa sababu hela ya kununulia nguo anafanyia maendeleo. Hizi nguo zinamaliza hela Njeli.
Hiyo uongo hiyo. Hiyo hapo uongo.
Kweli, kweli ndio. Wewe hapo unataka ubishe, unataka ubishe. Usibishe bana Njeli, mimi kia nikikwambiaga wewe unabisha.
Basi sibishi.
Usibishe. Kwa hiyo sasa hizi hapa nguo zinamaliza hela, bwana hata hela kuna nguo tu tunakula tu chips, kunywa kunywa tu misoda.
Ah, sasa tuna chips tunakunywa misoda sasa mbona?
Kwa sababu gani ujue mimi hapa nakushauri hivyo? Ambacho wewe unakivaa, wewe kwa nini unachokificha wewe kitu gani kwenye nguo? Wewe unaficha nini?
Mimi hapa naficha hapa na hapa.
Sasa kwani nani ana? Mbona na mimi nayo hapa, na mimi nayo hapa. Mbona
Wanaume wangetuna sisi tunatembea uchi uchi, wangekuwa wanapata nyee.
nini?
Ndio. Hapa lazima hapa ndio maana tunavaa. Maana wewe hapo kwa mfano hapo ukivua hivyo vinono vyako vimesimama. Akiona mwanaume anananiliu, anadi, ndio.
Jesus is Lord.